Umoja Raila Odinga ameweka bayana yuko tayari kuwania kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika na kumrithi mwenyekiti anayeondoka Moussa Faki Mahamat. Kama anavyoarifu Ian Keitani, Odinga amedokeza kuwa bara Afrika lina ukwasi mkubwa wa rasilimali ila limesalia nyuma kiuchumi.
Tetesi za kinara huyo kuwania kiti cha mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika zikienea siku za hivi majuzi, Odinga ameweka tetesi hizo kwenye kaburi la sahau, akitangaza rasmi kuwa baada ya kufanya majadiliano na watu tofauti, sasa yupo radhi kuwania urais wa tume hiyo.
Am inclined to accept the challenge. Should the leadership of Africa want my services, I am ready. And therefore today I want to make it public that I'm ready, yes, to go for the chairmanship of the African Union.
Akizungumza jijini Nairobi akiwa na rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo, Odinga amedokeza umuhimu wa mataifa ya bara ya Afrika kutumia rasilimali walizonazo kukwamua uchumi wa Afrika, kwani licha ya Afrika kuwa na madini chungu nzima, Afrika imesalia nyuma kiuchumi.
It is a paradox that the richest in terms of resources is also the poorest. This is something that we need to reverse. And it can only be reversed if we as a continent marshal all our resources for the faster socio-economic growth of our continent.
Odinga vilevile amedokeza kuwa iwapo atateuliwa, basi ataweka kipaumbele maslahi ya vijana barani Afrika, akililia wengi wao kuaga dunia katika azma yao ya kuelekea bara Ulaya kutafuta maisha bora. Aidha, rais wa zamani Olusegun Obasanjo kwa upande wake amekiri kuwa ni fursa ya Afrika Mashariki kuchukua uongozi wa tume hiyo, huku akionekana kumpigia debe Raila Odinga. Ian Keitani, Look Up TV.